Kama ukiweka wazazi supportive ambao wanasupport wanawe sana, Mama Dangote ama Sandra Dangote huwezi mkamweka kando, manake kwa support bila shaka namsupporti sana mwanawe ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa video ambayo ameachia muda si mrefu sana, tunaona vizuri pale akimfulia pale akifanya usafi katika jumba la mwanawe pale, si kufulia nguo bana. Si jambo dogo pia. Watu wengi wamemkujia sana juu wakimwambia mama sasa nunua mashini ama mwandike mwajiri, ila kwa watu ambao miaka imeendaenda hawataki sana mambo ya digital. Si kama ukifanya kazi na mkono. Si mara ya kwanza ama video ya pili Mama Dangote kuonekana akifanya kazi kama hii kwa shamba. Pia kuna video ambayo ilikuwa imeenea pale sana akiwa shambani pale, ni kama anapenda sana kujifanyia kazi yake na mkono wake sana. So basi tunaona some comment ama supporter wake walivyomkujia juu, yani anamwambia yani bado jiko la kuni tu hapo upike kwenye bustani ese. Kuna mali ya Mjuma anamwambia ukweli ni kwamba unatakiwa utupe riziki na wengine. Sasa hela zako huskulia wapi kama hadi kufua unafua mwenyewe jamani? Haya maisha tunategemeana, kutokufua haimaanishi wewe ni mvivu, unampa tu mwingine riziki. Aisee, ni maoni tu ya watu. Kuna Queen anamwambia umeme huu jamani, ona mama Simba anafua, ananawa uso umo umo, kikubwa anike TANESCO. Asante. Ni maoni ambayo amemkujia juu sana. Kuna mwingine amemwambia hapa, ningekuwa mimi ningeusuzia kwenye swimming pool, najua akili yangu vizuri mbona. Kuna Kichwenza anamwambia leo ndio nimegundua kuwa Tiffah kafanana na huyo mama, kuna namna kaufanya mdomo ni Tiffah mtupu. Basi naye Romy Jons huyu ni kakaye Diamond anasema Diamond anunue washing machine sasa, mama yetu apumzike. Ni maoni tu. Juma Lokole kasema kibonge wetu, kamwekea emoji vya makopa kopa. Mama Dangote pia naye pale Kalipra kasema we na kesi kwangu. Ni maoni tu ya baadhi ya supporters wake, mafans wake ambao wanamfuatilia vizuri sana wakimkemea about kufua nguo, ila ni kwa raha zake ajipe mwenyewe. So thank you for your time. Till next time, we are signing out.